Fanya ni kuzuia dawa za kulevya zisiingie nchini. Kwa hiyo ni mojawapo ya juhudi ya serikali katika kuzuia dawa za kulevya zisiingie nchini kupitia speedboat, kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya operation baharini kuzuia yale majahazi yanayoleta dawa za kulevya yasije huku kwetu. Kwa hiyo alikuwa anafanikiwa kuja na kushusha dawa. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza sasa hiyo hatua ya kwanza kwa kuanza na boti moja, lakini ukizingatia mwambao wa bahari ni mkubwa, lakini tutaendelea kuongeza kadri tutakavyoweza na kadri uwezo wa serikali utakavyoruhusu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maboti mengi zaidi katika kuhakikisha kwamba tunazuia dawa za kulevya zisiingie nchini. Lakini sasa hivi tunaendelea kutoa mafunzo, na sasa hivi mamlaka inatoa mafunzo kwenye fukwe za bahari kwa wale watu wanaofanya shughuli zao kwenye fukwe za bahari, na tumeanza na fukwe ya Dar es Salaam. Tumeanza kutoa mafunzo kule ili wale wananchi walioko kule watusaidie kupata taarifa ili tuendelee kuzuia sasa dawa zinazoingia nchini kupitia fukwe za bahari zisiendelee kuingia. Lakini pia elimu inaendelea kutolewa nchi nzima baada ya kuanzisha hizi kanda. Nchi nzima inatoa elimu kwa wanafunzi na kwa wazazi ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na uelewa mzuri kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya ili na wao wawe sehemu ya kuzuia dawa za kulevya zisiendelee kutumika katika maeneo yao. Lakini pia tumeshawaandikia barua TAMISEMI, lakini kupitia sera pia kutakuwa na maelekezo kwamba TAMISEMI na wao watahusika kwenye wale watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata na wale watendaji wote kwenye mnyororo mzima kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya vitongoji, kwamba na wao wawe sehemu ya kuzuia kwenye maeneo yao kusiwe na matumizi ya dawa za kulevya, lakini kwenye maeneo yao pia kusiwe na kilimo cha dawa za kulevya. Lakini pia hivi sasa kupitia sera kutakuwa na utafiti wa mazao mbadala kuhusiana na yale maeneo yote yaliyokithiri na ulimaji wa bangi na mirungi. Sasa ile kilimo mbadala na chenye kitasaidia kuzuia sasa watu wasiendelee kulima bangi na mirungi kwenye yale maeneo yao. Lakini pia kinachoendelea sasa hivi kuzuia pia ni kukamata wale vinara, wale ambao ndio wasafirishaji wakubwa wa dawa za kulevya, wale wenye mitaji mikubwa ambao wana uwezo wa kuagiza dawa za kulevya kutoka nje na kuingiza nchini. Kinachofanyika sasa hivi ni kuwaspot na kuhakikisha kwamba tunawakamata ili kukata ule mnyororo wa uingizaji wa dawa za kulevya ili tuzuie sasa dawa za kulevya zisiendelee kuingia nchini. Na nyie wenyewe mmeona mashuhuda. Juzi tu tumetangaza zile kilo 765 ambazo tulikamata. Wale tuliokamata ni wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya wenye mitaji yao ambao sasa tumekata ule mnyororo, hawataweza kuingiza tena dawa za kulevya. Mwezi wa kwanza tulitangaza yule mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa anaingiza cocaine na anasambaza dawa ya kulevya aina ya cocaine dunia nzima, na yenyewe tumemkamata. Kwa hiyo tumekata, na ndio maana umeona ukiingia mtaani sasa hivi huwezi kupata cocaine. Lakini pia mwezi wa 12 mliona tulikamata yule mfanyabiashara mkubwa tena yule mwenye asili ya Kiasia ambaye alikuwa anaingiza dawa za kulevya nyingi nchini, na yenyewe tumemkamata. Kwa hiyo hii ni juhudi pamoja na kukamata, lakini juhudi pia za kuzuia kuhakikisha kwamba tunakata ule mnyororo wa kuingiza dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo serikali ina juhudi nyingi ambazo inazifanya, lakini pia kuanzishwa kwa hichi kituo cha rehabilitation center na hizi sober house 54 ambazo tayari zimeanzishwa ni kuzuia pia, kwa sababu unapopeleka wale watu kwenye sober house na utakapopeleka kwenye rehabilitation center, ina maana hata wale wauzaji pia watakosa soko. Kwa hiyo hawataingiza dawa za kulevya kwa sababu hawatakuwa na wa kumuuzia. Kwa hiyo hiyo pia ni mojawapo ya juhudi za serikali katika kuzuia uingiaji wa dawa za kulevya nchini. Lakini pia tutaendelea na operation na tutahakikisha kwamba wale wafanyabiashara wakubwa wote tunawakamata, lakini na wadogo wadogo na kwenye mashamba pia ya bangi na mirungi. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tutahakikisha kwamba nchini Tanzania dawa za kulevya zinaadimika kwa asilimia kubwa, na wale watu ambao sasa walikuwa wanatumia dawa za kulevya, ndio maana tunaongeza juhudi na nguvu katika kuanzisha hizi rehabilitation center, lakini na sober house ili sasa waweze kupata matibabu, na hospitali zote za mikoa na vituo vikubwa vya afya na vyenyewe sasa hivi vimeanza kutoa matibabu kuhusiana na wale ambao wameathirika na dawa za kulevya. Hivyo kwa mnyororo mzima huo tunazuia dawa za kulevya zisiendelee kuingia nchini, lakini pia zisiendelee kuzalishwa nchini.